Muda vizuri na watu wanatumia nini nafasi hii. Ndio Simba yetu tunaijua sisi.
Ndio.
Umeelewa?
Tunataka kusema kwamba Mgunda anapaswa kuaminiwa sasa kwa namna ameibadilisha timu.
Babu, kwani Mukwana ana miaka mingapi? Mukwana si ana miaka 36, 37. Si yupo Mamelodi Sundowns na ndio alowapa ubingwa African Football League. Hakuna makocha wageni waliokuwepo. Simba kwanza haina bahati na walimu wa kigeni. Mwaka 74 Simba anaenda nusu finali, kocha alikuwa anaitwa Paulo Max Mokwana, ndo alikuwa kocha wa Simba, anafundisha tumbaku, anafanya kazi Railway. Anahamishwa na Simba, wanamleta anakuja kufanya kazi Railway hapa, anaifundisha Simba, anaipeleka Simba nusu finali. Mwaka 93 Abdalla King Kibadeni anaipeleka Simba finali kombe la shirikisho. Mwaka 2003 James Siange, hebu nitajie hapo kama kuna mzungu hapo. Kama hatutaki ngozi nyeusi watafute mikorogo wampe mwalimu apake ili awe mzungu. Umeelewa?
Sasa nafasi ya kutinga katika hatua ya michuano ya kimataifa msimu unaokuja, unasemaje?
Sisi kutinga lazima tutinge kwa sababu kuna African Football League. Sisi pointi zetu sisi ni timu ya 5 mpaka ya 7. Ingawa propaganda sasa hivi wanadai ya 7. Lakini wote no, Simba inashika nafasi ya 7, nafasi ya 5. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda kwenye African Football League kwa sababu shirikisho tayari hakuna. Umeelewa? Sasa hivi kuna klabu bingwa na African Football League. African Football League ndio ligi namba 1 barani Afrika, namba 2 inakuwa nini? Inakuwa klabu bingwa. Kwa hiyo sisi kwenda lazima twende, lakini leo tunataka tumuonyeshe kwamba hii Simba sio mbovu. Na yule Zaka za kazi maneno yake anayoongea. Umeelewa? Ujinga ujinga anaongea. Leo kaona kilichomkuta. Kilichomkuta nani? Kilichomkuta kocha wa nani wa Kagera Maxime, ndo naye kilichomkuta leo. Kaongea shiti sana na yule nani? Na yule kocha wao na msemaji wao. Kwa hiyo moja kwa moja unaiona kabisa Simba imemuonyesha Azam kwamba timu yetu sio mbovu. Kuna vitu tu vidogo vidogo vikikaa vikirekebishwa, kama tunazungumza wana Simba pamoja na wanachama wa Simba pamoja na mashabiki, tukae tunapoona tatizo tusifiche, tuongee ukweli, tusikae tunaficha ficha upumbavu. Mficha uchi siku zote azai, na mficha malazi kilio huwa kinafanya nini? Kinamfichua. Lakini leo umeiona Simba ile pale, wachezaji wanajituma, wachezaji commitment kwa hali ya juu, matumizi ya nafasi yako vizuri, utengenezaji wa nafasi, watu wanakaba, yani wanakaba kwa wakati. Azam leo kaonekana kama mtoto mdogo. Hii ndio Simba tunaifahamu.
Kwa namna ambavyo mmepunguza gap la point kwa dhidi ya Azam, naiona nafasi ya pili ikiwa yenu,
Sasa nafasi ya pili atashikana, sio nafasi ya pili, si ubingwa bado, kwani ligi imeisha. Ligi haijaisha hii.
Bado mnataka ubingwa.
Ligi haijaisha. Maana ligi ni marathon. You can't say over until it's over. Hiyo ndo kauli yetu. Nafasi ya pili sisi lazima tuchukue, na ligi bado haijafanya nini, haijaisha. Chochote kinaweza kikatokea. Na wewe mwenyewe mfano umeuona jana. Matokeo watu jinsi walivyoyapata kwa ugumu. Ligi sasa hivi timu hizi zinazoshika nafasi za chini zinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo moja kwa moja mimi sina imani kwamba Simba tunaweza tukaikosa nafasi ya pili. Nafasi ya pili no doubt. So we have already get it.
Kwa hiyo hapo ni mapambano kwenda kwenye ubingwa sasa, kama nafasi ya pili mna uhakika nayo
Nafasi ya pili si haina tatizo. Tunangoja ligi ishe tuangalie, lakini mwisho wa siku you can't say over until it's over. Ligi inaendelea, tuangalie nini kinachofanya nini, nini kinachoendelea. Lakini mimi sina shaka tangu Mgunda ikamate timu, mimi sina doubt. Umeelewa? Tushacheza mechi ngapi? Mechi 4, tushashinda mechi 3, tumesuluhu mechi ngapi? Mechi moja. Tena kusuluhu yenyewe ile mechi, yaani mimi nahesabu kuna mtu alisababisha nini? Tusuluhu. Lakini ile mechi nao Mgunda alikuwa kafanya nini? Kashinda. Na Mgunda tangu aishike Simba, achie hafungi zaidi ya yani chini ya goli moja. Goli kuanzia 2 kwenda juu. Ndio ujue Mgunda ni mwalimu aina gani.
kwa mazingira yaliyopo, unaona kuna timu ya kumsimamisha Yanga sasa asitoe ubingwa.
Swala la ubingwa yeye atajua na mechi zake, na sisi tunacheza mechi zetu. Kila mtu acheze mechi zake. Kwa hiyo yeye kama atashinda, kama atafanya nini, it's okay. Lakini sisi tunachoangalia mabadiliko ya Simba yetu kutokana na kile tulichokuwa tunafanya nini, tunakihitaji. Sisi hatuchezi kwa sababu tumwangalie Yanga anachezaje kama wao wanapotuangalia sisi, no. Si huyu huyu Azam sio kamfunga Yanga hapa. Lakini leo kachezea chuma ngapi? Yaani ndio ujue kwamba kuna watu sisi ndio wanatuangusha kwenye hii timu yetu. Na hicho kitu tushakigundua na tunakijua. Na ndio maana tunaongea, na ndio maana tuko tayari kwa lolote lile. Tunachoangalia kwamba Simba yetu tunaitengenezaje kuelekea msimu unaofuata. Ndio what I check. That's why.
Bibi Kristinan, mmesema hamna bahati na makocha wageni. Nadhani Simba shida ilikuwa ni aina ya kocha aliyekuwepo au
Sijasema hatuna bahati, isipokuwa nimetoa historia ya background ya Simba kwamba haya stage, haya piki za Simba zote kwenye mashindano ya kimataifa wamepelekwa na walimu wa ndani, kila kitu kinaenda na nyota shehe. Si umemwona juzi Bayern alichofanya na Real Madrid? Mpira wote kacheza yeye, kila kitu, nafasi katengeneza yeye. Madrid katengeneza nafasi mbili tu. Yaani wenye mashindano nafasi mbili zote katia kambani, hapo mtu anatokea sababu anaenda kufunga. Yaani hivyo ni vitu vya kawaida tu kwenye mpira.
Asanteni sana. Uhuru kwa uhuru kwa.
Zimemalizika, Azam anakufa mabao matatu, ndugu yako anakosa mkwaju wa penalty. Kwanza Tuzungumzie matokeo ambayo mnyama ameyapata leo dhidi ya Azam, lakini pia Feitoto kukosa penati katika mchezo huu wa leo.
Yeah, actually mchezo ulikuwa mzuri na mchezo ulikuwa ni ya kimbinu zaidi na kitechnical kama ulivyoona. Simba Sports Club wameshinda goli 3 na goli zilikuwa hazina walakini yoyote na ni goli za haki, na ukiangalia pia watu waliwezana katika mbinu. Ukiangalia kocha Juma Mgunda ni mzuri sana wa mbinu na pia aliweza pia kuwapa nafasi vijana wadogo kama Raidat Chasambi, Edwin Balua, na walionyesha kadri ya uwezo waliokuwa nao. Nadhani katika kipindi cha kwanza kijana Chasambi kidogo hakuwa hayupo vizuri sana, ila kwa kipindi cha pili nahisi alirudi na akachangamka. Kuna maneno alipewa na aliyatendea haki na waliweza kupata goli 3 kipindi cha pili.
Ushindi wa leo kwa Simba, unaamini ya kwamba Simba anaweza kwenda kutoa ile nafasi ya pili ambayo wanaigombania kati yake na dhidi ya Azam?
Ukiangalia mpaka sasa pointi moja Azam ndio wamempita Simba, na ukiangalia Simba na kiporo kimoja. Na katika hatua hizi Simba uwezi kama ukaamini kwamba Simba ataweza kuachia pointi hizo zinazobaki katika michezo iliyobaki, maana anahitaji sana kucheza katika klabu bingwa ya Afrika. Na ukiangalia yale ndio mashindano ambayo branding ya Simba inabebeka, na ukiangalia mashindano yale ni Simba anayempeleka kimataifa na renki kijuu zaidi. Kwa hiyo hataweza kufanya makosa katika michezo hiyo, lazima atajitahidi, atajikaza ili aweze kucheza kuchanga karata zake. Na imani mchezo unaokuja akishinda ataweza kumpita pointi 2 Azam Football Club. Kwa hiyo kwangu mimi Simba nao nafasi kubwa sana ya kumaliza mshindi wa pili.
Ujio wa Juma Mgunda kama kocha mkuu ndani ya Simba Sports, pengine kuna matumaini kwa watu wa Simba ya kwamba wanaweza wakawa wamepata yule mwalimu ambaye walikuwa wanatamani kuwafikisha katika nchi ya ahadi.
Juma Mgunda actually siku zote ni kocha ambaye anafahamika, ni kocha mzuri. So leo Juma Mgunda alichukua timu akaenda kucheza nao preliminary stage. Alicheza mechi takriban 4. Alikusanya takriban ya pointi 12 11 kama sijakosea, na magoli 8 na alifungwa goli 1. Kwa hiyo ni kocha ambaye anaonekana kabisa ni kocha mzuri, na katika mifumo kabisa hii ya Simba anaweza kuingia vizuri na kwenda kuifundisha vizuri. Na ukiangalia katika hizi mechi alizopewa hakubahatika kufungwa hata mechi moja. Amepata draw mechi moja na ameshinda mechi 3. Kwa hiyo hii inaonyesha katika statistic ni rate nzuri sana kwa mwalimu Juma Mgunda. Ila tu sisi huwa hatupendi kuamini makocha wazawa, lakini kwa Juma Mgunda ni mkocha ambaye timu inapotetereka yeye anakabidhiwa anaiweka vizuri, lakini unakuja makocha mengine. Kwa hiyo tunachokishauri zaidi ni kwamba Juma Mgunda wamkabidhi timu ili wampe benchi la ufundi zuri, wampe kocha ambaye mwenye akili nzuri, wamsaidizi wanaweza kumpa mbinu nzuri na aweza kumshauri vizuri, na imani ataweza kupata nini tukafika katika ile Simba ambayo tunahitaji. Na ukiangalia Simba Sports Club kwa Juma Mgunda ni kocha ambaye anaweza kuishape vizuri ile Simba na kuifanya familia na wale wachezaji wakaelewa kwa haraka. Na ukiangalia amekabidhiwa mechi 4, lakini unaiona ile consistency ya wachezaji iko kubwa, na time ya wachezaji kujua kabisa muda fulani tunakaba, muda fulani tunashambulia, muda fulani tunatengeneza mipango ya mbinu. Leo hiyo ni vile tumefunga goli 3, lakini tulikuwa tuna uwezo wa kufunga hata goli 4, goli 5 kwa nafasi za leo zilizotengenezwa. Kwa hiyo kwangu mimi Juma Mgunda ni the best coach katika Simba Sports Club. Wamwamini, tunampe benchi la ufundi zuri na imani ataifikisha mbali timu yetu wa Simba Sports Club.
Kwa maana hiyo atakosema Benchika alikuwa anaichelewesha Simba.
Benchika kwa mifumo yake hakuweza kuwapa nafasi hawa wachezaji wadogo. Kama kina Chasambi sasa hivi tunaona wanacheza dakika 90 wanajitahidi na ni mihimili ya timu sasa hivi ya Simba. Na ukiangalia Barua naye kidogo katika mechi hii ame lose confidence, lakini katika mechi za nyuma 3 amecheza vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji, ni kocha ambaye anawapa nafasi vijana zaidi, na soka la sasa ni vijana. Kwa hiyo wameonyesha vijana na wametengeneza nafasi nzuri. Leo hii Azam huyu tunamuona huyu wanacheza hao kocha weupe, kocha wanakuja hao wana masivi yao, lakini wanasumbuliwa na Azam. Benchika huyu huyu amecheza na Azam Kirumba kule, I think ametoka naye 1-1, lakini amekuja Juma Mgunda amemtandika 3 na Azam imetimia, na Simba ikutimia pale. Simba ikutimia, hakuna Chama, hakuna nani Shomari Kapombe, hakuna Inonga Baka pale ndani, hakuna Saidon Tiba, umeona? Hakuna pale nani Babacar Sarr, lakini unaona timu imetulia na kama ambao wale wachezaji hawapo. Kwa hiyo kwangu mimi Mgunda is the best coach katika Simba Sports Club.
Kwa maana hiyo atakosema ya kwamba hawa vijana ambao wameanza kupewa nafasi ndani ya Simba sasa hivi kina Chasambi, umezungumzia wachezaji kama kina Barua, waendelee hao hao ambao Mgunda amewapa nafasi na wale ambao Walikuwa wanaonekana masini ya ndani ya Simba waendelee kukaa benchi.
Sisi tunachokitaka tutengeneze timu. Na ili tutengeneze timu kwamba tupate wachezaji wazuri. Timu sio wachezaji mmoja anayocheza ni huyo huyo. Lazima tupate rotation ya maplayer ambao wakishatoka huyu, labda akiona huyu amechoka, mwingine anachukua nafasi. Hatusemi kwamba wakina Chasambi hao wacheza au wakina nani hao wacheza wakina Balua. No, ila tunataka timu tunapofanya rotation, tunasema labda mechi fulani tunawaweka wachezaji hawa. Full mkoko anacheza. Tukisema mechi fulani tunaweka wakina Balua wakina nani. Full mkoko anacheza, tunajua tunashinda. Kwa hiyo kwangu mimi nafurahi sana kuona vijana wanapata nafasi na pia kocha akimwamini wa kumletea wachezaji wazuri, na imani tutafika mbali sana katika timu yetu.
Kukosa nafasi kwa ndugu yako Feitoto kumezua mjadala na tetesi ambazo zinasemekana ya kwamba huenda Simba kumhitaji, kama taarifa ambazo zinasema ya kwamba wanaweza wakamsajili msajili wa dirisha kubwa, imesababisha Feitoto kama kujikosesha penalti ile. Vipi hapo Wauzinja?
Kwangu mimi hiyo siwezi nikalichukulia kwa sababu penalty sio Feisal Salum Feitoto ndo ameanza kukosa penalty. Penalty wanakosa wachezaji wa muhimu. Wakina Messi wamepewa mzigo mkubwa wa nini? Wanakosa penalty. Wachezaji wakubwa wamepewa mizigo. Boko tu alipewa penalty dhidi ya TP Englebert Mazembe, lakini alipiga juu. Umeona? Mechi ya Mashujaa tunacheza kule. Nini ile robo finali? I think robo finali ile. Wamekosa Mashujaa, kosa Kanuti, kakosa nani? Huyu nani onani. Kwa kwangu mimi kukosa penalty ni ufundi baina ya watu wawili, ya coach then yule football yule mchezaji anayecheza na kipa. Kwa hiyo yeye sio kama alikosa kipa kanyaka. Ingekuwa kampa kipa kanyaka tungejua kuna mipango. Lakini imekula chuma imetoka nje. Kwa hiyo sio mipango, sio risk.
Hapo wapo wanakuambia kwamba kajikosesha makusudi.
Hakuna, Faisal hawezi kujikosesha makusudi kwa sababu anataka ufungaji bora. Anataka awe MVP wa ligi hii. Kwa hiyo anawezaje kukosa penalty aliyakuwa anafukuzana na mtu ambaye yuko sawa sawa naye katika kimagoli? Kwa kwangu mimi tu siwezi nikai contain kwamba ni kitu ambacho amekifanya makusudi. Sio hiyo, kwa sababu Faisal huyu huyu alicheza Yanga na alikuwa anawazibu vizuri tu. Hata Mwanza aliwazibu Simba Sports Club goli lake moja. Kama angekuwa ana uwezo wa kufanya vile sangepiga tu nje ile. Kama angekuwa na mapenzi. Kwa kwangu mimi ile ni part of football, ni mtu ni kawaida mchezaji kukosa penalty.
Ndugu yako acheza Azam, wewe shabiki wa Simba, kukosa penalti kwa Faisal imekufurahisha, imekuhuzunisha?
Kwangu mimi kwa sababu nataka nafasi ya pili, mimi nimefurahi. Lakini kwa upande mwingine nimehuzunika kwa sababu kijana wangu nataka awe nini, achukue ufungaji bora. Kwa kwangu mimi siwezi nika mind sana. Inshallah bikudratillah mechi bado zipo. Anaweza akajitahidi akaweza akafunga mechi nyingine.
Lakini umefurahi.
Nimefurahi kwa upande wa Simba kushinda goli 3.
Juma Mgunda anakuambia ana mwanga mzuri ndani ya Simba.
Kwa sababu hata angefunga ile goli moja. Umeelewa? Kwa hiyo ingekuwa goli 3-1. Kwa hiyo ingekuwa ni vile vile.
Bwana Zinyo, shukrani.
Asante sana.
Dakika 8.